Viko ndani vinafuatana vile alinipa kwa map.
Ukistaajabu ya Musa, subiri kuona ya Firauni. Ni kauli inayoiana sambamba na maajabu ya mzee Francis Ouma aliyeamua kuchimba pango lenye vyumba zaidi ya 20 chini ya ardhi kama makavazi maalum ya ibada. Tulifunganya safari yetu hadi alikozaliwa katika kijiji cha Murumba, Bumala, kaunti ya Busia. Nyumbani kwake mandhari mazuri yanatukaribisha na bila kupoteza muda tunaandamana hatua baada ya nyingine hadi kuliko na pango lake. Kwa mbali utadhani ni nyumba, ila anapofungua anateremka mwendo wa aste aste kuingia ndani ya makavazi yake. Imani ni muhimu, na hapa tunatanguliza maombi kama jambo la kwanza kabla ya shughuli yoyote ile kuanza.
Amen.
Tukiongozwa naye pasi uoga wowote, tunatalii makavazi hayo kwa muda. Ndani ya muda wa zaidi ya miaka 50 amekuwa akijishughulisha kila uchao kuchimba vyumba hivi pasi kusaidiwa na yeyote.
Sasa hii nyumba iko na miaka 50 tangu ichimbwe. Hapa mimi nachimba peke yangu, sababu kazi hii kama ingekuwa ya kusema tuwe kampuni au nihitaji msaada, nafikiri kuna hata wasungu nini wataka wanipe msaada. Nikamwambia hapana, kazi ya Mungu hahitaji kampuni.
Ilikuwaje hadi akaamua kutengeneza makavazi haya?
Lengo ya hii kazi ni Mungu, sababu mimi mwenyewe kwa kuanza kazi si kuanza kwa kusema tu anifanye kazi kwa utani au ni kuonyesha tu ati nimefanya kazi ya kuchimba chini. Ni kazi Mungu mwenyewe ndiye aliitumana na akanipa na mapu yake vile inatakana kukaa. Sasa vile hivi vyumba vyote viko ndani vinafuatana vile alinipa kwa map.
Si vyumba tu vinavyopatikana ndani ya pango hili. Mzee Ouma anadai alipewa amri na Mungu wake, amri ambazo alipewa baada ya wana wa Israeli kufeli kuzingatia alizopewa Nabii Musa.
Sasa yale nimeshapatiwa kwanza ni maagano. Agano hilo ndio nimepatiwa ya kwanza, ndio nikaanza kujulisha ulimwengu yale amehitaji. Hii agano ninapoichukua kwanza, nikiwa nje town, Yesu mwenyewe aliongea na mimi akaniambia, watu wamepoteza amri zote zilizopewa na Musa, na nitakuletea amri zile zinaweza kuongoza watu. Ndipo hakuniambia hesabu, lakini aliniambia ataniletea amri zile zitalinda watu. Basi baadaye ndio nikapata hizi amri zimeletwa humu nyumbani hapo kwa shimo ndani.
Licha kuwa muumini wa kanisa la Kikatoliki, Mzee Ouma anasema yeye huenda kanisani kama kawaida, ila hutenga muda wake kuendeleza shughuli zake ndani ya vyumba hivyo ambavyo kwake anasema shughuli hizo ni yeye tu na Mungu wake ambao wanaofahamu zaidi.
Upande ya maombi, si ati tunakuja hapa kwa kuabudu hapa. Wakati wote Jumapili tunaenda kanisa kuomba huko. Hapa ni mahali ya kazi, isiyo ati inahusika na kusema ni kanisa watu wakuja waabudu hapa ndani, sio hivyo.
Kwa sasa anatudokezea bado anasubiri mwelekeo wa Mungu wake amfunulie kitendawili cha kuchimba vyumba hivyo, ndipo ataamua kama itakuwa nyumba ya ibada au vinginevyo.
Na lengo lenyewe saa hii sitatambua kusema ni hivi na hivi, hapana. Kitu inahitajika ni Mungu mwenyewe, vile alisema ikisha kwisha utapata habari. Kwa hivyo wakati huu bado naendelea na kazi, na nitapomaliza nafikiri itakuwa na kazi yake. Kwa hivyo saa hii siwezi kuambia mtu oh, hii nyumba itakuwa kanisa au hii nyumba ni ya kufanya kitu fulani. Hapana, ni Mungu mwenyewe atapeana wakati ukishafika.
Nyumba hii chini yake ndimo kuliko na pango ambalo amelichimba mzee Francis Ouma kwa zaidi ya miaka 50. Licha kuwa yeye mwenyewe imani yake ni ya dini ya Kikatoliki, anaamini kuwa Mungu anamtumia na ipo siku atamwelekeza zaidi kuhusiana na pango hili. Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Busia.